Yes, siku ya leo ni siku ya baraka sana kwa wewe mtazamaji wa Rich Media. Karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Na by the way, ni kitu ambacho ni pekee kabisa kukujuza na kile ambacho nipo hapa na nimepata update kutoka South Africa, Afrika ya Kusini. Tunafahamu kabisa Young Africans waliweza kusafiri kutoka Dar es Salaam kwa siku ya jana saa 7, lakini pia waliweza kutua Afrika ya Kusini usiku. Inaonekana bwana sio mbali, so ni jambo ambalo la kumshukuru Mungu kweli kweli. Tunafahamu kabisa ubora wa Young Africans umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, hususan katika msimu unaokuja wamejipanga kipasavyo. Tunafahamu kabisa wameweza kuwasajili watu kama kina Prince Mpumelelo Dube, wakina Duke Abuya, wakina Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, lakini pia wakina Boka wamekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Watu wanatamani kuona kipi ambacho watakionyesha katika pitch kwa siku ya kesho. Of course, wengi mnatamani kujua pengine siku ya kesho itakuwaje, lakini pia niko hapa kukupa furaha ya mashabiki wa Yanga kwa sababu mashabiki wa Yanga South Africa wameweza kuwapokea, na sisi kama Rich Media tulikuwa nyuma, tukasema tuwe mbele kukupa full update ambayo inaendelea kutoka hapa Dar es Salaam Tanzania mpaka hapo. Baadaye nitazungumza na mwandishi aliyopo kule Afrika ya Kusini kutujuza kile ambacho kitatokea, lakini pia furaha ambayo wameipata na mapokezi ambayo wameyapata. Nikukumbusha kwamba endelea kusalia kupitia Rich Media kwa kusubscribe kwa wingi, kwa kushare, kwa kulike na kucomment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Sasa twende kazi, nikupe A to Z kile ambacho kimetokea. Bwana, tunafahamu kabisa sasa hivi tupo katika sakata lazima la Young Africans, lakini pia na wazee ambao baadhi ambao wameenda kuripoti katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikizungumzia mahakama ya hakimu mkazi Dar es Salaam, ambapo hakimu mkazi kaweza kutoa hukumu ya kumtaka Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya Yanga kipenzi cha wanayanga kuweza kujiudhuru pamoja na jopo lake la wadhamini akiwemo GSM Gharib Said Mohamed. So ni taarifa ambayo kila mtu ameshtushwa na mzozo umekuwa toka juzi na kila mtu amekuwa makubwa. Lakini pia according to yeye mwenyewe mzee Juma Magoma ambaye anaishi Gongo la Mboto aliweza kufunguka baadhi ya vyombo vya habari akidai kwamba yeye binafsi hajaweza kumshtaki Engineer Hersi Said bali ameshtaki uongozi uliopita wa mwenyekiti Mshindo Msolla. Mbali na hivyo aliweza kumshtaki Mama Fatuma Karume kwa nini wameweza kuchange katiba na kuweza kumruhusu Rais Engineer Hersi Said. Na kwa mujibu wake amesema kwamba inaonekana kabisa Engineer Hersi Said ameingia katika uongozi wa Yanga kimabavu, na tafsiri za watu zinadai kwamba Yanga wanataka waiteke GSM, maana jimilikishe Yanga kati wanaamini kabisa Yanga ni timu ya wananchi wenyewe na timu ambayo binafsi kila mtu yuko huru. So mtafaruku ukawa mkubwa sana kwa siku ya juzi, kwa siku ya jana, kwa siku ya leo bado trending zinaendelea kutrend na mzee anazidi sana ku make headline na kupitia katika mitandao ya kijamii juu ambavyo na kile ambacho anakuja kuwazushia, na akidai kwamba msemaji wa klabu ya Yanga ni kwamba ni Simba, ni wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, bali yule msemaji wa klabu ya Yanga sio mwana Yanga kwa sababu alikuwa anajiita Kamwe Simba. Hiyo ni according to mzee Magoma, ambapo ameweza kufunguka leo na kila mtu amemshangaza kwa ukubwa. Na tunafahamu kabisa sasa hivi Young Africans imekuwa na kesi kubwa, kesi hiyo imekuwa ikiwa na madai mengi kweli kweli. Kwa taarifa ambazo nimezipata hapa, kama kesi inaweza kufika hadi FIFA chini ya rais wa FIFA nikimzungumzia Gianni Infantino, basi huenda ikawa kesi kubwa na Young Africans kuto kushiriki michuano yoyote ya Caf, ambapo Caf ikiongozwa na Rais Patrice Motsepe. Hii ni according to sheria, kwa sababu kesi hii haijaweza kupelekwa kwa vyombo vya sheria, kwa maana vyombo vya sheria vya Caf. So ya nini serikali ya nchi iingilie kati? So serikali ya nchi imeweza kuingilia kati swala hili na kuweza kujaribu kufafanua A to Z kile ambacho kime happen, na kimekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kimechukuliwa be serious kweli kweli. So kila mtu amekuwa na mitazamo yake juu ya kesi ya inayomkabili ama inayowakabili Young Africans na uongozi mzima, nikizungumza kwa njia ya Engineer Hersi Said, wadhamini wake ni pia wafanyakazi wote kama kina Ali Shabani Kamwe. Mara baada ya kesi hiyo kutoka, watu wakawa wametuma posti zao kusema kwamba Alikamwe thank you. Wengi wakawa wanafurahi kile ambacho kimetokea. Hata msemaji wa klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, namzungumzia Ahmed Ally, yeye alisema kwamba siku ya Simba Day ni inaitwa ni mzee ama, ni mzee Magoma ama mzee Ubaya Ubwela, ndo kauli mbiu sasa hivi ambayo imekuwa Ikitrend na imechukuliwa be serious kweli kweli. Bana, tuje kwa siku ya leo hii na nikwambie kwamba Young Africans wameweza kupokelewa kwa ukubwa pale jiji la Madiba ama nchi ya Madiba, na yeye ndio rais wa kwanza, na kila mtu amekuwa na misukumo yake kwa kile ambacho kimetokea na kime happen this summer round, na tunafahamu kabisa South Africa imekuwa ni miongoni mwa watu ambao mashabiki namba moja kabisa wa klabu ya Yanga. Tunafahamu kabisa kile ambacho amekifanya basi kina deserve kuona kabisa hii ndio klabu ambayo imekuwa ikifanya makubwa na makombe ambao basi wanastahili kuchukua katika ardhi hii ya Tanzania. Tunafahamu kabisa sasa hivi lengo lao ni kuhakikisha kwamba kuleta matunda na kufanya makubwa kweli kweli. Kwa siku ya kesho ambayo itakuwa ni tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka 2023, siku ya kesho watacheza mechi yao kirafiki kujifua kuelekea katika msimu unaokuja, msimu wa 2024 2023. Tunafahamu kabisa hivi Ngao Jamii inachezwa Dar es Salaam, so ni furaha kwangu. By the way, timu ya Young Africans derby ya Kariakoo watakutana pale katika dimba la Benjamin William Mkapa saa 1 kamili. Mechi itakuwa ni Young Africans na Simba Sports Club. Bali na hivyo, kwa upande wa Coastal Union na Azamfc wenyewe watakutana pale Zanzibari, kiujumla nusu fainali na kuendelea, basi watakichapa katika ardhi hapa Benjamin William Mkapa. So ni jambo na neema ambalo imekuwa ni iki happen na kila mtu anaona kabisa ubora wa Young Africans sasa hivi umekuwa uko vizuri kweli kweli. So pongezi kwa Engineer Hersi Said. Bana, kwa siku ya kesho ni siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Karibu sana kwa siku ya kesho. Watakutana na timu moja kutoka daraja kuu kabisa, daraja la ligi kuu, nikizungumzia mitaa pale Ujerumani. Timu inaitwa yes, timu inaitwa FC Augusti Sibrugge ambayo imezaliwa mwaka 1907. Ni timu kongwe kweli kweli, timu ambayo iko katika nyakati nzuri kweli kweli. So ni big news na ni jambo ambalo la rehema kweli kweli kuona kabisa Young Africans sasa hivi inaelekea kufanya vizuri, na tunafahamu kabisa kile ambacho amekifanya. Basi niwape kongore na niwape pongezi na mambo ambayo wamefanya yamekuwa yamethiriki. So congratulations Young Africans kwa kile ambacho mnachokifanya. Mapokezi yamekuwa makubwa sana, watu wamefurika sana katika dimba la mitaa ya huko airport ya Mwalimu ya Madiba. Imekuwa ni big surprise kubwa kwa kweli Young Africans kutua, watu wamejezana. Nimeweza kufuatilia baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza, ni yamekuwa ni yako very fantastic kweli kweli. Pongezi sana Mpumelelo Dube, amekuwa akienjoy kabisa kupitia katika klabu ya Yanga. Pengine shabiki yangu una matokeo yapi kwa kutabiri kwa siku ya kesho? Nakutana na timu ya Ujerumani, timu yako ya Young Africans inajifua. Niachie comment yako chini, tapitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.